Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu Ramadhani.
Mgeni mwenye heshima, tabia zake ni njema, aliyetoka kwa karima, karibu sana Ramadhan.
Alhamdulillah, tuko hadithi ya 10 katika kitabu Bulugh al-Maram, Ahkam Siyam. Tunasoma kitabu Siyam. وعن سلمان بن عامر الضبي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، سلمان بن عامر الضبي kasema, kasikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema, idha aftara ahadukum falyuftir ala tamrin, kama mmoja wenu anafungua somo aanze kufungua na tende. Fa lam yajid, kama amekosa tende, falyuftir ala ma'in, aanze kufungua kwa kunywa maji. Fa innahu, hakika maji, tahurun, inasafisha. Pokea al-khamsa wa sahahu Ibn Khuzaimah ibn Hibban wal Hakim. Hadithi hii baadhi ya ulama wamedhaifisha, lakini ulama wengi hadithi hii wamemsahihisha, na yuko riwaya nyingine ambayo inamsapoti hadithi hii kabisa, ambaye amepokea Abu Daud wa Tirmidhi bisnad hasan an Anas radhiyallahu anhu. Anas kasema kana Nabii sallallahu alayhi wasallam yuftir qabla an yusalli ala rutabat, fa in lam takun rutabat fa ala tamarat, fa in lam takun hasa hasawat min ma. Qala Tirmidhi hadithun hasanun gharib. Yani yuko hadithi saa sallam ilikuwa kama anaanza kufuturu kama yuko tende na maji, anaanzia tende. Kama yuko rutab, rutab manake tende inapita mpaka ive, inapita stage tatu. Mwanzo itakuwa yellow ambayo inaitwa bisr, au wengine unaitwa balah, ilikuwa yellow. Baada kupita ile inaanza kuiva, inakuwa laini, inaitwa rutabi. Baadaye inaingia stage ya mwisho ambayo tende. Mtume sallam ilikuwa anaanza na rutab, kama hamna, kama iko rutab na tende, anaanza rutab ambaye kabla hajafika stage ya kuiva, kufika stage ya tende, anakula rutab. Kama hamna rutab anaanza na tende, kama hamna tende anaanza na maji. Sasa hii hadithi inaonyesha mtu kama anafuturu ni bora zaidi aanze kama tende ipo, asikimbilie kitu kingine. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aanze na rutab, kama hamna aanze na tende. Sasa hadithi hii Mtume sallam falyuftir, al-amr laysa lilwujub wa inma lilistihbab. Kama mtu ameanza kufuturu na sambusa, hatusemi amefanya dhambi, anasema amekosa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni sunna mustahaba. Lakini hadithi hii kama mtu amekosa tende atumie maji, anywe maji. Sasa maji ila yake Mtume ametaja kwanza, maji inasafisha tumbo, yuko empty, inasafisha tumbo, kama yuko gesi nini, inasafisha tahura, maji inasafisha. Lakini Mtume hapa ila ya tende hajataja. Lakini yani kwa nini tunaanzia tende? Tunaanzia kufungua kwa tende kwa ili tende ina fadhila special, au tende ni sukari kwa ili tamu. Na kama mtu amefunga muda saa 12 lazima aanze kitu na tamu. Baadhi ya ulama wanasema Mtume amechagua tende, ilikuwa wakati wao tende kama halua kwetu. Sasa kama yuko kitu yote tamu unaanza naye, sio lazima tende. Wako ulama wanaona kauli hii. Wengine wanasema pana, Mtume anasema wakati wake kitu tamu ipo, na kweli asali ipo, kitu tamu nyingi wapo, halawiyat au halawa, kitu sukari, sukari tamu wakati wao wapo. Lakini Mtume amemchagua tende kwa ili tende special. Mtume kwa hadithi siku moja anasema inna min ash-shajari mathaluhu kamathali al-mu'min, katika miti ingine mfano wake kama mu'min. Maana mu'min Kweli kweli hafanyi siku khairi tu katika tende, katika miti ambaye mfano wake mfano wa muumini. Muumini lazima anatamka khairi, anafanya khairi, anasaidia, yani yeye anatoa maarufu na nzuri tu. Mtume wa sahaba wameshinda kujibu, Mtume akasema ni tende, miti ya tende, miti ambayo ina baraka na khairi. Mtume sallam kachagua miti ya tende kwa ajili ina special, ina kitu yani special anayo, sio kwa ajili tamu tu. Hii kauli ni sahihi. Hata Allah Subhanahu wa ta'ala wakati Maryam mke mama wa Isa, Sayyidina Isa alayhi wa alayhi salam wa ala nabiyina salam, wakati anapata uchungu ya kujifungua, Allah anamwambia tikiza miti wa tende, saqata alayka rutaban janiya. Sasa tende chakula ni inakupa nguvu na nyepesi. Kama tende utafute sufuria, utafuti mafuta, utafuti kabriti, manake nyewe chakula unasafisha unakula. Na unakula tende hasa ajwa, unakula saba usiku yote, kama kula asubuhi mchana wote, uchawi hakudhuru na sumu mwili inatoa. Sasa tende kwa jumla ina specials, ina baraka. Sasa Mtume sallallahu amechagua mtu kama anafuturu aanze rutab. Rutab ni aina ya tende au tende kwa ili special tende ina faida. Na hadithi nyingine imeweka Mtume sallam ilikuwa anakula tende witri 3 au 5. Sasa sio mtu anakula 31 witri, sasa hiyo sio witri, sio sahihi. Kula tende 3 au 5 ni witri, Mtume alikuwa anapenda. Kama imekuja hadithi nyingine Mtume sallam. Dua Mtume baada ya kufuturu ilikuwa anasema sallallahu alaihi wasallam, dhahaba adh-dhama wabtalat al-uruq wa thabata al-ajr insha Allah. Dhahaba adh-dhama, kiu imeondoka na mshipa na kusudi ya mwili na tumbo umeroa, wa thabata al-ajr insha Allah. Insha Allah Mungu atukubali ajri, yani thawabu ya somo hii. Sasa hadithi hii inaonekana unasoma dua hii na thabata al-ajr, dhahaba adh-dhama wa thabata wabtalat al-uruq wa thabata al-ajr insha Allah. Hii hadithi hii dhahaba adh-dhama wabtalat al-uruq wa thabata al-ajr insha Allah, tunasoma baada ya kufuturu au kabla kufuturu. Hadithi inaonyesha nini baada ya kufuturu? Kwa nini? Yani tumbo na mshiba hawezi kuroa baada ya kufuturu, lakini ulama wanasema inatakiwa hii unasoma kabla ya kufuturu, wakati kabla hujafuturu. Kwa nini wanasema baadhi ya ulama? Mtume anasema laqinu mautakum la ilaha illa Allah, mlaqinishe, laqin maana yake nini? Mtamshi maiti yenu wakati anakufa, aseme sema la maiti mjalia atamke neno la ilaha illa Allah. Sasa maiti atamkaje? Abu Tariq hawezi kutamka. Maana yake huyu madama amekaribia, ameingia stage ya kifo, tayari kachukua hukumu ya maiti, lakini bado hajafa. Sasa hii madamu dua hii unasoma unafuturu, lakini bado mwili hajaroa na maji, lakini unasoma dua hii kabla ya kufuturu. Hii baadhi ya ulama wengine anaona baada ya kufuturu. Sasa hii jamani zanguni, tende ni special, mtu aanze na tende kama tende ipo kufuturu, hii ambayo sunna Mtume sallam, na ale na tatu, na kama hana tende aanze na maji, sio juisi ya maji. Wallahu a'la wa a'lam. Naam.
Hey, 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 hey. Ah, nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu Ramadhani.
Mgeni mwenye heshima.